Mpenzi mtazamaji, zimetimia saa 7 kamili saa za Afrika Mashariki. Waambaje na hali, ni matumaini yangu kuwa mchana wako na kuendea salama salimini. Karibu ndani ya taarifa kuu. Tumekuandalia habari nyingi tu, lakini kama kawaida yetu tupate vidokezo.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Na kwenye taarifa kuu,
We are willing to put money in partnership with yourselves and the county governments so that we can have each and every factory with an orthodox processing plant.
Serikali ya kariri ahadi zake za kufufua sekta ya ukulima wa majani chai nchini. Mjadala wa kitaifa waingia siku yake ya 25 ukumbi wa Bomas, washikadau mbalimbali wakitoa mapendekezo mbele ya kamati. Na kaunti ya Siaya yanuia kuongeza mbinu za kupanga uzazi kuwafaidi wanawake wengi kama njia ya kupunguza mimba za mapema.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Karibu mpenzi mtazamaji ndani ya nusu saa ya habari kemkem ambazo tumekuandalia kutoka kila pembe ya nchi. Kumbuka habari hizi zinakujia mbashara kwenye runinga ya Look Up, kwenye mtambo wa Signet na kwenye kurasa zetu zote za kijamii. Tembelea kurasa hizo utupe maoni kuhusiana na habari zetu na vipindi vyetu, nasi hatutasita kusoma baadhi ya jumbe hizo mwishoni mwa habari hizi. Tunaanza rasmi. Mimi ni Henry Tende, tuende kazi. Serikali imekariri ahadi zake kufufua sekta ya ukulima wa majani chai nchini. Naibu Rais Rigathi Gachagua amesisitiza umuhimu wa washikadau kwenye sekta hiyo kuhakikisha mkulima amepata mbolea ya ruzuku ili mazao yaongezeke maradufu. Rigathi amesema hatua madhubuti zimepigwa kukabili suala la ufisadi ambalo ni donda sugu katika sekta hiyo. Aidha, amesema serikali amepongeza wakurugenzi kwenye sekta ya majani haswa kwa kutafuta soko ughaibuni kwa manufaa ya mkulima.
Tea is one of the crops that will assist us in increasing the foreign exchange reserves. Tea contributes about 2% to our GDP and 4% to the agricultural GDP. It earns an approximately 120 billion Kenya shillings in exports, translating to about 26% in foreign exchange. In 2021, the tea subsector earned the country 136 billion Kenya shillings in foreign exchange. Last year, we earned 138 billion Kenya shillings. This year, we fully roll out reforms. We project the export earnings to rise to about 150 billion Kenya shillings. For increased quality and quantity, extension services on the good crop husbandry are critical. We have also eased access to cheaper fertilizer through subsidy as a way of reducing the cost of production. Na mimi nashukuru kwa sababu tangu tukae Kericho tukakubaliana na hao wangwana, at least the players in the tea industry have embraced the reforms. And there has been no resistance. And this is the fruit of embracing reforms in our tea subsector.
Tukisonga mbele, huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya uzazi nchini, idara ya afya ya kaunti ya Siaya inanuia kuongeza matumizi ya mbinu za kupanga uzazi kutoka asilimia 43 hadi 50 kama njia moja ya kupunguza mimba za mapema au zisizohitajika. Hivyo, katika harakati za hata hivyo, hali ni tofauti katika jamii za wafugaji kutoka Laikipia Kaskazini, ambako ukosefu wa elimu na maelezo kuhusiana na umuhimu wa kupanga uzazi umefanya jamii hizi kusalia na dhana potovu kuhusiana na matumizi ya mbinu za kupanga uzazi.
Is normally celebrated to be able to give people an option, especially the women of reproductive age, so that they could make options on the best contraceptions that they want to have. We are talking about the theme for this year's World Contraceptive Day to be, of course, the option. So the option that you need to make as an individual On aspects to do with reproductive health. Now in Siaya, the contraception, of course, rate is at 43%, but in our annual development plan of 2023-2024, we have anticipated to take it to 50%. So we are striving to get the 7% difference. And of course, if you look at, of course, the options that they had for the Kenya Vision 2030 was to get it to, of course, less than 70%. So this is something that we are working towards as a county government, and that's why we are celebrating this day today.
On this day, we have been here joining hands with the community alongside our partners and Laikipia Health Services to be able to talk about what family planning means to this community. It has been so heartwarming to see the numbers that have come out today, because it just proves that the myths that surround the idea that family planning is not accepted are actually not true. The communities were very excited to learn today, and we are looking forward to more consolidated effort towards advocacy around family planning. We must ensure that family planning reaches communities to the last mile.
Na mazungumzo ya uwiano baina ya miungano ya Kenya Kwanza na Azimio yameingia siku yake ya 25 hii leo, kamati ikiendelea kupokea mapendekezo kutoka kwa makundi tofauti ikiwemo mamlaka huru ya kuwapiga msasa polisi IPOA. Tunavuka moja kwa moja eneo hilo tupate yanayojiri kwa sasa.
May be in a command position to put to himself or a statement in that case. But from the IPOA point of view, we have looked at this. This officer is above any action from IPOA. And we have summoned even people in very high ranks. So bipartisan, yes, because of course you can see some elements here and there. But generally, the police are doing good job. The other question on the statement of the IG, of course, people have the right to say what they want to when they get the podium. And interestingly, chairs, we have asked the IG why he made that statement. And as he denied other statements he made before, he also denied that he did not make reference to IPOA during the busybody statement. However, he made it, and we are cautious. We are cautious about the engagement and what we need to do in official and formal way. On the question of hired bodies, that was strange. It was very strange. And members, individuals have ways of saying what they want to. IPOA, as given by these figures, is very clear. We go to witness in the crime scene area. We go and attend postmortem. Postmortem reports are with us in all general reports. And I think that should not be a substantive issue to discuss for now. Thank you, Chair.
What do you mean? What do you mean? What do you say is strange? What do you mean exactly?
I mean, when he makes those statements, those statements must be factual and supported by figures, right?
Yes.
But you know, a blanket statement where...
But that is if he's being professional.
Yeah.
That is if he's being professional.
Can Doreen please answer the last set of questions?
Just before she answers, just the issue of two-thirds gender rule is something that we always talk about, something we have also raised with the National Committee in Parliament to ensure that in terms of recruitment, they increase the number of women, because they do in such a way that women are not, even in the entry level, they are not given equal opportunity.
Songe mbele mpenzi mtazamaji, wakiashiria mwezi wa kuzuia kujiua duniani katika kanisa la Gospel Embassy kaunti ya Kisii, viongozi mbalimbali wakiwemo makasisi kwa kauli moja wamekubaliana kuwa visa vingi vya kujitoa uhai vimeshuhudiwa maradufu miongoni mwa jinsia ya kiume na vijana. Wahudumu wa afya wanaoshughulikia magonjwa ya kiakili wakilaani visa vya kujiua wamesema mikakati ya kuzuia visa hivi imewekwa, kwani kulingana nao visa hivi vimeongezeka maradufu kutoka tukio la Uviko 19.
Suicide imekuwa challenge sana katika nchi yetu. Imeonekana kuwa Kenya tuko namba 4 ya kwa watu walio na depression sana, na tumeona sana vijana wadogo wameanza kuonekana kuwa na depression. Wanaume, society imetrain wanaume kuwa strong people wenye hawafai kuongea wakiwa na shida, wenye wanafaa, wao ndio wanafaa kuwa like a pillar, wao ndio wanafaa kusupport wengine wako na shida. So inakuwa vigumu kwao kujieleza wakati wako na shida. So muda mwingi wanaficha shida ndani, na wakati mtu anaficha shida ndani zinaendelea kuwa kubwa na zinakuja kutokezea kama depression. Ndio maana unaona watu wengi wanajitoa uhai kwa njia mingi sana.
Kwamba yale masuala yanayowasababisha kujinyonga ni madogo sana, na hakuna swala kwa hili dunia ambalo halina suluhu. Kwa hiyo watu wetu wasijinyonge, wasijiue.
Kuna matibabu ambayo inahusu kupewa madawa kulingana na shida iliyo. Kama labda ako na ugonjwa mwingine, ugonjwa ako na pressure, ako labda na HIV, ama ako na ugonjwa mwingine pia wa kiakili, kwa sababu magonjwa mengine pia ya kiakili huleta depression, atapata matibabu, kuna madawa. Kuna aina ya pili ya huduma ambayo ni ile tunaita counseling. Kujadiliana tu, kuzungumza ili mtu aweze kuona the other side of the coin. Anaweza kuwa anasema kwamba kila mtu hanitaki, sijapata kazi, lakini akikaa akizungumza na therapist anaweza ona kwamba kumbe kulikuwa na suluhu mahali fulani, na suluhu wao wenyewe ndio wanapata. Alafu na sehemu ya tatu ya matibabu ni ile ambayo tunaita social, ambayo ni community, huko mahali mtu anatoka. Magonjwa ama magonjwa ya kiakili yamekuja sana na watu kukataliwa na kukandamizwa. Mtu akisema hata akienda hospitali akipatikana ako na ugonjwa, watu wanajitenga na yeye. Kwa hivyo pia hiyo ya tatu ya matibabu inahitaji community, na ndio hiyo ambayo tunafanya awareness sasa.
Shughuli za uchimbaji mawe katika eneo la Katani Athi River, kaunti ya Machakos zimesitishwa kwa muda wa wiki mbili baada ya kizaazaa kuzuka baina ya wakazi waliojawa na ghadhabu kufurusha malori kwenye migodi ya Katani, wakidai shughuli hiyo imekuwa ikiendelezwa kinyume cha sheria. Maafisa wa idara ya mazingira NEMA eneo hilo wanadai kuwa madimbwi hayo yaliyoko takriban ekari 200 za jamii hayajazingatia kanuni za uhifadhi wa mazingira na kudai kuwa wawekezaji wa kibinafsi hawalipi kodi ipasavyo.
Na nimekaa hapa tangu muda mrefu sana, na hapa kuna shida kubwa sana tuko naye. Kuna mabwenyenye wanakuja wanauza hizi kware, wanachukua pesa, na hapa tunabaki bila kitu. Unaona sasa kama mimi vile nimekonda namna hii, niko na miaka mingi sana hapa, sijaiona kitu, niko na njaa, na shinda na njaa, na niko na familia. Kuna huyu mtu anaitwa Ngovi na mwingine anaitwa sijui nani, huyo kazini yake na gavana. Angalia shida yetu hii. Angalia pesa inasemekana inatolewa 200,000. Hiyo pesa inapelekewa wakubwa na sisi tunakufa hapa na njaa.
Mimi ni mzaliwa wa Ngelani, nimelelewa hapa, nimeolewa hapa, watoto wangu nimezalia hapa. Na hizi makware tangu siingie, hakuna usaidizi tunapata. Wamama wanalala wakikunywa maji, wengine wanafukuzwa shule. Hata saa hii tuko na watoto wako hapa hawaendi shule kwa sababu ya hizi makware. Pesa zinakuliwa.
Ile kitu itatusumbua hapa ni kuona kware zilifungwa ikisemekana meet NEMA requirements. Ila hali ili kware zilivyofungwa kulikuwa tuitwe tukae kwa pamoja kama Mount Agency tuelewane hizi kware zinafungwa kwa nini na iko na makosa gani. Lakini mpaka wakati walibeba mashine na wakafunga kware, walienda wakaweka mashine. Nasikia county government imeweza kukaa chini na ikaita investors wa area hii yote, wakawaambia wanafungua kware leo na kila mmoja awekelee shilingi 200,000 ndio arudi kazi na kware zifunguliwe. Tunauliza ya kwamba kware zilifungwa kwa ukosefu wa pesa ama zilifungwa juu ya siasa ama namna gani? Na hii county government ilikuwa inasema sio yenyewe imefunga kware. Imelisema national government imefunga kware kupitia kwa NEMA, na wana enforce NEMA waweze kumeet standard. Leo hii wamefungua kware, wamemeet hiyo standard. Na kama kweli county government inafungua, tumekuja kuelewa kana kwamba hizi kware sio national government ilikuwa imefunga.
Mtazamaji, ni hisia za wakazi wa Katani, kaunti ya Machakos, wakielezea hasira zao kufuatia uchimbaji migodi kaunti hiyo. Na habari hiyo ya uchimbaji migodi inanipa fursa ya kumeza mate. Mpenzi mtazamaji, kabla niondoke, wacha niangalie kurasa zetu za kijamii nipate maoni ya wawili watatu kuhusiana na habari zetu. Mmoja hapa, Ahmed Jeffa, unasema live kutoka kaunti 003 Route 11 Kilifi Kayafungo. Asante sana Ahmed Jeffa, unasema unatutazama moja kwa moja kutoka kaunti 003 eneo la Kilifi. Tunashukuru sana kwa kuendelea kuwa mtazamaji wetu. Mwingine hapa ni Pablo Moja, unasema Ruiru inatazama taarifa. Asante sana Pablo Moja. Muyela Atetwe ukisema unafuatilia taarifa hizi kwa makini. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, niruhusu nimeze mate japo kwa ufupi, tunarejea na habari zaidi.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Are you looking for experts in waterproofing systems, concrete and mixtures, flooring systems, refurbishment solutions, roofing, sealing and bonding, and building finishing systems? Look no more, as Sika Kenya got you covered. With over 113 years of experience, we offer our customers a comprehensive one-stop shop experience and the best technical support. Our products are available in all leading hardware stores and building merchants across the country. Call us today on 0711 140 232 or 0786 140 834, or email us on sales@ke.sika.com. Sika Kenya, building trust.
Mpenzi mtazamaji, tunayo habari njema zaidi. Uko na nafasi ya kujishindia shilingi 100,000 sasa hivi kutoka kwa Wanakuza Biz hapa ndani ya Look Up TV. Kushiriki na kushinda ni rahisi tena zaidi. Chukua simu yako, nenda kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa, paybill number andika 825454, account weka Lookup, kisha weke shilingi 99 peke yake. Kumbuka, unavyoshiriki zaidi, ndivyo nafasi zako za kujishindia zinavyoongezeka. Changamka mara moja, uweze kuwa mmoja wa washindi watakaotuzwa pesa taslim kila siku. Mchezo huu umeidhinishwa na BCLB na hauruhusiwi kuchezwa na walio chini ya miaka 18. Cheza kwa uwajibikaji.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Karibu tusonge mbele katika taarifa zetu mchana wa leo. Tukisonga mbele ni kwamba malumbano baina ya jamii ya Maa ikiwemo Laikipia na Samburu imesitishwa kupitia mkutano uliohudhuriwa na gavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Ole Lenku, huku jamii hizo zikikubaliana zenyewe kwa wenyewe kwa wenyewe kuzika tofauti zao za kutafuta na kutafuta njia mbadala ya kusuluhisha tofauti hizo. Tupate taarifa hiyo kwa kina.
Governors, governors, kwanza governors.
I am making this statement on behalf of the Maa Nation that has convened the people from Laikipia County, Isiolo and Samburu to bring reconciliation and peace where conflict have taken center stage before. The governors before you from Samburu, Narok and myself, and the MPs across Masailand from Kajiado, Narok, Samburu have come to support our people in Laikipia and Isiolo to resolve the conflict in that area. It is gratifying to note that the people who are concerned Particularly Laikipia and Samburu, have agreed to begin a process of working to bring reconciliation. Both parties, after intense deliberation and conversations, have agreed on areas of conflict, namely recognizing the validity and the sanctity of land and land ownership document, the title deed, taking the value for life in its rightful place, that they will not spill blood from one another, areas of conflict in terms of water points, roads, and where there have been restrictions in movement will be eased down, and that a general conversation that will be led by ourselves and a committee on the ground will begin that journey. I want to report to the nation and to our security system that our people have agreed to have a conversation amongst themselves and to use alternative dispute resolution mechanism, the traditional way, to resolve the conflict that have persisted for years. We will together work with our security agencies and with our people to make sure that the journey we have begun will come to a logical end. We'll go to specific areas of conflict that has been identified by the MP for this area and the people in Isiolo as well as Samburu to talk to our people so that we bring the community.
Tuingie sasa kaunti ya Siaya ambapo wafanyabiashara 80 wa kilimo kutoka kaunti ya Siaya wameungana ili kuanzisha mpango wa miaka mitano kuanzia mwaka huu wa 2023 na 2028 unaolenga kuboresha huduma ambazo wamekuwa wakitoa kwa wakulima. Mpango huu unapania kuwapa wanachama wake mafunzo, hii ikiwa na lengo la kuimarisha usalama wa chakula kaunti hii chini ya shirika liitwalo Siaya County Agro Dealers Association almaarufu SCADA.
And today occasion is a meeting of launching of a strategic plan for Agro Dealers Association in Siaya. These are one of the major steps, since we all know that agro dealers are the first step in execution of the sector development. They are also the main source of information for our local farmers.
Looking at also the implementation plan and phases, because this is a 5-year strategic plan. Once they have done the implementation, they're going to look at evaluation of the processes that have undertaken to achieve the objectives in this plan. And of course, a feedback loop, a 360 feedback loop that ensures that whatever they're implementing, the membership have a feedback system or mechanism that feeds into the overall objective of this strategic plan.
Kaunti ya Kilifi imeanza mafunzo ya kidijitali ili kubadilisha mfumo wa elimu katika eneo hilo. Kaunti hiyo imekuwa ikikabiliwa na changamoto nyingi katika sekta ya elimu kutokana na umaskini, uhaba wa walimu na miundo msingi duni. Sasa mageuzi yameanza katika kituo cha mafunzo cha teknolojia cha Kilifi ambapo wanatarajiwa kujifunza kutumia mtandao ili kujikuza kimasomo na mitindo ya elimu ya kisasa.
Children's Home. I just want to really be proud of these are the first children who have done the session tech, and as a mother, I'm very proud because I have no issues of homework nowadays. They love to do their homework, as you can see. Even they are proud to have to come and sit without pushing them. And I am able to monitor them in a very good way. And one thing that I'm proud of that they never...
Mbele ni afueni kwa mamia ya wakazi katika wadi ya Cherab na Chari zilizopo kaunti ya Isiolo baada ya wakazi hao kunufaika na kliniki ya macho ya bila malipo kwa hisani ya serikali ya kaunti ya Isiolo ikishirikiana na AIC Health Ministries na Christian Blind Mission. Hata hivyo, wakazi hao wamehamasishwa na kupewa elimu ya kutunza macho yao na kufanyiwa upasuaji wa macho kwa wale wanaohitaji.
Tunashukuru sana kwa sababu ya kushirikiana na County Government of Isiolo Mimi natoka katika shirika la Africa Inland Church Health Ministries, AIC Health Ministries, na tumeshikana na shirika lingine linaitwa CBM. Na sisi huwa tunafanya kazi ya macho in different counties, lakini wakati huu tumeshikana na the county government of Isiolo ili tuweze kufanya kazi ya macho hapa, tuweze kufanya kazi ya usafi vijijini mahali hapa, na pia tuweze kufanya kazi ya disability.
Katika karne ya 21, wasichana wadogo katika jamii za Kiafrika wanakumbana na matokeo ya unyanyapaa unaosababishwa na ukosaji wa hedhi. Kuvunja utamaduni huo, walimu wa kiume kutoka shule za msingi za Nakuru wanajifunza kuhusu usafi na afya ya hedhi kupitia ushirikiano kati ya hospitali na wanawake ya Nairobi na Young African Women Initiative ili waweze kuwasaidia watoto wa kike katika kipindi hicho bila aibu.
I'm Fidelis Wambui Karanja. I'm one of the co-founders of Young African Women Initiative, YAWI. We are women rights. We are women rights organization, and we focus on issues of gender-based violence, prevention, and response. And we raise awareness in the community, at the community level, and also we are interacting and working with other organizations that have initiatives in schools, like Gender Violence Recovery Center of Nairobi Women's. And today we are at YAWI, where we are sensitizing teachers from Nakuru schools, where on gender-based violence against children in school. And it's an assumption, sometimes people don't understand how it happens. But unfortunately, we have had cases of girls being violated and also girls violating the rights of boys.
Today we are here on a training.
Katika kaunti ya Kirinyaga, wauguzi wa wazee wameelezea wasiwasi wao juu ya ongezeko la kuachwa na wazee na familia zao. Lucky Kilimo, mratibu wa kaunti ya Kirinyaga katika idara ya maendeleo ya jamii, amegundua mwelekeo huu wa kutia wasiwasi na kuongeza juhudi za kuwaokoa wazee hao wanaotelekezwa.
And particularly here in St. Mary's, because we partner with them, we've been able to register 24 elderly persons. We have 4 who don't have IDs, but we are working on that. And they are going to be registered so they can receive the government stipend of 2,000 shillings per month. This is an emerging issue that the government has realized, because many of the people who are supposed to take care of the parents have shifted and gone maybe to look for greener patches in the rural areas, that leaving the parents unattended.
Mkufunzi wa timu ya taifa ya soka ya kinadada Beldine Odemba ameelezea mbinu mbalimbali walizotumia kama timu kutoa ushindi dhidi ya Indomitable Lioness ya Cameroon kwenye mchuano wa kufuzu kushiriki kombe la mataifa bingwa bara Afrika ya akinadada mwakani. Harambee Starlets ilitoa ushindi wa magoli 4-3 kupitia mikwaju ya penalti baada ya sare ya 1-1 nyumbani na ugenini na kuingia kwenye awamu ya mwisho ya kufuzu kushiriki mashindano ya WAF.
I'm happy that we played according to plan in Cameroon. We lost by a solitary goal. We were not intending to lose. We opened the game today. That was our plan again, and we got a goal. We could even get more goals, but we thank God that we've won, even though through penalties. I always say experience is not bought in the shop, so we are building it slowly, and it's coming. We have massive talent. We have good girls. They know football. They are playing well.
Matokeo hayo mazuri ya Harambee Starlets ndiyo inayotufungia taarifa zetu mchana wa leo. Asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuwa mwenyeji wa Look Up TV. Tunashukuru sana kwa muda wako na tunakutakia mchana mwema usiokuwa na hitilafu.